Nifuate vizuri. Tunaombaje katika roho? Ziko namna kama ziko tatu za kuomba katika roho. Nifuate vizuri. Kunena kwa lugha ni kuomba katika roho. Kuomba kwa Roho Mtakatifu. Mwimbaji, jazwa Roho, nena kwa lugha mpya. Si ndio waimbaji? Akitaka kujiunga na kwaya, awe amejazwa Roho Mtakatifu. Amebatizwa kwa maji mengi, visifa vingi vingi pale. Lakini ukitumbukiemo ndani ya kwaya, waliojazwa halisi ni wakutafuta. Kuomba kwa kunena kwa lugha mpya. Naomba useme kuomba kwa kunena kwa lugha mpya. Tafuta Roho Mtakatifu. Omba ujazwe Roho Mtakatifu. Hiyo ni moja. Sema moja. Mbili, kuomba katika roho inaweza ikawa unaomba kwa maneno ya Kiswahili au ya Kiingereza au ya Kiha au ya Kinyamwezi, ya Kisumbwa, lakini maneno yale ambayo unayaomba wakati huo sio yale uliyoyazoelea. Umepewa maneno yaliyovuviwa na Roho Mtakatifu. Na mara nyingi hiyo huwa inatokea baada ya kuwa umenena kwa lugha muda mrefu. Unapokuja kutuni kuingia kwenye Kiswahili, unashangaa, unaongea maneno unayatamka ni kama wewe mwenyewe unayashangaa na yanakuwa na mguso fulani. Na mara nyingine maneno hayo unayoyaongea kwa Kiswahili huwa yanakuwa ni tafsiri ya kile ulichokinena kwa lugha. Kuna maneno unaongea, okay, wacha niongee hivi, labda kuna watu watanielewa hapa. Hujawahi kuona unaomba halafu kuna maneno yanatoka ni kwa Kiswahili, yana mguso na ni kama ufunuo fulani, mpaka unajikuta unaanza kuyaandika kama ujumbe. Wangapi sio kuwatokea hiyo? Ya, maombi yako mwenyewe na unayaandika ni message kabisa toka kwa Mungu. Sasa hapo ni umeomba katika roho, ni kwa lugha yako, lakini umepewa na Roho Mtakatifu. Na nimesema mara nyingi, unapoomba kwa muda mrefu kwa kunena kwa lugha, unapokuja kutuni kwa Kiswahili, Roho wa Mungu anaanza kukupa tafsiri ya kile ambacho ulipokuwa unanena kwa lugha ulikuwa unakiongea. Na ukipewa hiyo, hakikisha umeandika na ufuatilie. Hiyo ni message toka kwa Mungu kupitia wewe. Mtu mmoja aseme amina. Nasema mtu mmoja aseme amina. Mwingine anasema sasa mchungaji, nimeongea mimi kabisa. Kwa nini unafikiri unapokuja hapa Jumapili anayeongea hapa ni 6, lakini wewe unatoka unasema Mungu kasema nami, na ninaongea Kiswahili? Na kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe ninaviongea hapa, baadaye naenda kuviandika pembeni, nasema Mungu, nilikuwa sijui hii kitu bwana, leo ndo umeiachilia. Huku napoendelea kuhubiri, kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe navipokea kwa sababu Roho Mtakatifu anaviachilia wakati huo huo. Unakumbuka Yesu alisema mkipelekwa mabarazani msijiulize mtajibu nini, Roho wa Mungu atawapa saa ile ile. Yaani unajikuta unaongea alafu hekima inatoka, watu wanashangaa hii hekima gani? Na wewe kimoyomoyo unashangaa, bana, hii kitu nilikuwa sina kabisa, hii sio yangu. Kwa hiyo kuna kuomba katika roho kwa kunena kwa lugha, kuna kuomba katika roho kwa kupewa maneno ya kusema na Roho Mtakatifu. Na maneno hayo huwa yanakuwa na mguso wake wa tofauti. Aina ya tatu ya kuomba katika roho ni wewe. Na hii hapa ndio wonderful. Hebu sema wonderful. Mgeukie jirani yako mwambie wonderful. Hebu sema katika roho. Waimbaji wangapi wanampenda Roho Mtakatifu hapa? Hebu sema amina kubwa kabisa. Sema amina yenye afya. Hebu sema katika roho. Kwa nimesema ya kwanza katika roho unaomba kwa kunena kwa lugha, si ndio? Hiyo ni aina mojawapo ya katika roho. Ya pili, kuomba katika roho, unaomba kwa lugha unayoifahamu.
Lakini maneno yale ni uvuvio wa Roho Mtakatifu. Amen. Ya tatu ni wewe kuchukuliwa katika roho. Na hii hapa ndiyo ya wachache. Kuchukuliwa katika roho. Iko hivi, unaweza ukawa uko hapa na wenzako, lakini roho yako ikasafiri. Tuko pamoja? Uko hapa lakini roho yako ikasafiri mpaka mbele ya kiti cha enzi. Ukakiona kiti cha enzi, ukaona malaika, maserafi, makerubi, na wakati huo huo unatuhudumia hapa Shalom. Unaelewa nachokiongea? Katika roho. Biblia inasema Ezekieli nabii alikuwa katikati ya watu wa uhamisho, amekaa na wazee. Roho wa Mungu akamchukua akampeleka mpaka hekaluni. Wazee wameketi naye wanaongea naye, lakini hayupo. Roho yake imepelekwa mpaka hekaluni na akaonyeshwa vitu na Mungu, na kisha akarudishwa, na hakuna aliyekuwa anajua kama Ezekieli alishaenda safari na akarudi. Sema katika roho. Kuna watu hapa itafika eneo hilo unaabudisha, Mungu anakuchukua, Roho wa Mungu anakuchukua katika roho. Kuna watu hautatoka katika mwili roho yako ikapelekwa mahali, bali mbingu zitafunguka wazi mbele yako. Stefano akasema, ninaona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu.